Habari, kwa majina naitwa Bashiru Mavuso. Leo nataka tuanze customization ya blog yetu ambayo tulitengeneza mwanzo katika episode ya mwanzo, video ya kwanza. Sasa ukisha sign in kwenye blogger yako utakuta layout kama hii hapa. Then utaenda kwenye dashboard, hizi hapo. Kwenye dashboard utaona features zote ambazo zinaonekana kama hivyo hapo, kama tulivyozielezea jana. Lakini lengo letu ni kubadilisha theme, yani muonekano wa blog yetu. Unataka ionekaneje? Cha kwanza kabla ya kubadilisha theme, wewe tuiangalie blog yetu inaonekanaje. Una click kwenye view blog. Ikishaingia utaona theme ambayo ipo kwa sasa inaonekana kama hivyo hapo. Tukitaka kubadilisha tunakuja hapa, unakuja hapa, unaenda kwenye theme. Ukishaingia kwenye theme, unabonyeza kwenye hii hapa, kwenye kimshale hapa, una click, kitakuletea features tatu ambapo kuna backup, kuna restore, kuna switch to first generation classic theme na edit HTML. Sasa kabla hujabadilisha theme yoyote, lazima ufanye backup. Backup ina umuhimu gani? Backup ina umuhimu kama ushatengeneza labda features, blog yako ushaitengeneza, una post nyingi. Kwa hiyo ili zisipotee, lazima unafanya backup kwanza kabla ya kuinstall new au kuupload new theme. Kwa hiyo sasa hivi mimi blog yetu ambao au website yetu ambayo tumetengeneza haina chochote, lakini tutafanya backup ili uweze kuelewa namna ya kufanya. Una click backup, una download, una click download, tayari ishakamilika. Ikishakamilika maana yake usha download mafaili yote ambayo ume create mwanzo, kama ni pages au blog post, maana yake ushazihifadhi. Ukishamaliza unakuja kwenye restore. Restore sasa hii una upload themes. Kwa mfano na kama unataka uupload theme kutoka kwenye website nyingine, una click upload. Lakini theme unaweza ukabadilisha theme kwa njia mbili. Njia ya kwanza unaweza kutumia zile made template kwa kutumia hii blogger yenyewe, yani Google yenyewe, kwa kutumia hii blogger wana theme ambazo wametengeneza, unaweza ukabadilisha. Kwa mfano unaweza ukakuta hii ya kwanza hapa, kwa mfano kama hizi hapa, unaweza ukabadilisha. Let's say nataka website yetu ionekane kama hii hapa, una click. Ukisha click itakwambia apply theme, una click apply, then itakuwa new theme applied successful, maana yake ishakamilika. Kama unataka kuiona ipoje, una click preview tuione inaonekanaje. Wow, kwa hiyo itakuwa inaonekana kama hivi hapa, manake rangi ya website yetu itaonekana kuwa inaonekana kama hivi. Ukitaka kuangalia kwamba labda kwenye simu, mobile phone, mobile device inaonekanaje, una click hapo, itakuwa inaonekana hivi. Kwenye tablet inaonekana kama hivi hapa, na kwenye desktop mtu akiangalia kwenye PC au kwenye kompyuta itakuwa inaonekana kama hivyo hapo. Then unaweza ukabadilisha theme kwa kuupload au kuchukua theme kutoka kwenye website nyingine alafu then ukaiupload hapa. Cha kufanya unaweza ukatumia browser hii Google, labda uka sign out kwanza, uka download template unayoitaka then uka sign in tena ili ukaingia. Lakini mimi nitatumia browser nyingine ambayo nita download theme yangu au then nitaiupload hapa. Nitatumia Google Chrome ambayo ipo hapa, nitaingia ndani, then mimi natumia, unaweza ukaandika hapa kwenye search ukaandika Go Yabi templates kama hizo hapo, itaingia. Wow, ishaingia.
Then uta click the first choice ambayo ni blogger templates, uta click, ushaingia hapo. Amekuletea choices tatu, kuna responsive template, kuna free blogger template na SEO ready template. Responsive template ni zile templates ambazo wanasema ni responsive, maana yake zinakuwa friendly na kwenye mobile devices, template devices na desktop devices. Kuna free blogger templates na SEO. SEO maana yake ni zile ambazo ni zina search engine optimization, maana yake ni zinaweza kurank vizuri kwenye Google search engine. Lakini sisi kwa sababu tunajifunza tutatumia hizi free blogger templates ambayo tuta click hapa. Ukisha click, hizi ni ads. Yes, ukisha click itakuletea hizi ni templates. Utachagua mwenyewe unaitaka, utachagua zote hizi hapa, utachagua hizi hapa, utachagua hizi hapa. Kwa mfano kama hapa mimi nataka nichukue hii hapa ambayo inaitwa Echoes. Kama unaitaka una click template ambayo unahitaji. Wow, ushaingia. Ukishaingia pia itakuletea option tatu. Ya kwanza kuna live preview, kuna buy, afu kuna download. Live preview maana yake unaiangalia kwamba je, hiyo theme ambayo unaidownload unaipenda, yani unaihitaji. Kama unaihitaji au itaendana na posti zako au aina ya website ambayo unataka uitengeneze. Kama unaihitaji utaiangalia hapo, kama unahitaji utainunua au utaidownload. Lakini sisi tunataka tui preview kwanza inaonekanaje, na click live preview hapo. Wow. Hii sasa ndio muonekano wa theme. Kwa hiyo kama ukichukua hii hapa, it means blog yako itaonekana kama hivi hapo. Unaweza ukapost chochote, post inaonekana hivi, kuna readme. Ukitaka hapa kutakaa icon kwenye icons hapo kutakaa ile logo yako itakaa hapo. Hapa ni dashboard, utaziandika hapo kama ukiwa na homepage, about na vitu ambavyo utaka uposti. Kwa hiyo inaonekana kama hivyo hapo. Sasa kwa sababu tunaitaka hii hapa, tuna click download. Wow, isha download. Then kwa sababu isha download, ikisha download unaenda kwenye mafaili yako ya simu. Kwa mfano kama mimi naingia kwenye file manager, na click file manager, inafunguka. Unaingia kwenye download hapo. Ukishaingia kwenye download unabonyeza, una click hiyo Echoes free version kwa sababu ni free. Una click hapo, tuna extract, yani tunaifungua ya mafaili, tuna unzip, una extract hapo, manake mafaili yote yatakuwa hapo. Then ukishamaliza hapo, tunarudi kule kwenye Google, kwenye blog yetu. Tukisharudi huku, tuna click kimshale hapo, tunaenda restore, then una upload files. Tunaenda kwenye downloads. Download tuna hii hapa kwenye faili kuna Echoes free versions, una click hapo na sasa hivi. Sasa faili ambalo unatakiwa uupload ni hili hapa ambalo lina alama ya kodi, maanake HTML. Hii hapa inaonyesha code signs ambayo ni faili la HTML ndio unalotakiwa uupload. Hayo mengine unaachana nayo. Tuna click hapa, inafanya restoring the theme. Bado ina restore. Wow, restored theme. Maana yake ukishabadilisha theme itakuwa ushabadilisha theme mpya.
Kwa hiyo kama unataka kuiona unabonyeza dashboard hapo, unakuja view blog. Wow, hii ndio theme. Hapa unakuta kuna hizi hapa social link plugins ambao kama unataka uunganishe na mitandao yako ya social media. Hapa haionekani kama tulivyofanya.